Ya mahafali ya 24, risala fupi ya wanafunzi wahitimu mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi ya chuo, kamati ya utendaji, mkuu wa chuo, viongozi wa kanisa, walimu, wafanyakazi wote na wageni waalikwa, Mwanakondoo ameshinda. Kwa niaba ya wanachuo wenzetu tunawakaribisha sana kwenye sherehe ya mahafali ya chuo chetu cha ufundi stadi Moravian Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu sita, nazo ni utangulizi, mafanikio, changamoto, mapendekezo, shukrani pamoja na hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni wanachuo cha ufundi Moravian VTC ambao ni mwaka wa kwanza level 1 waliojiunga na chuo Januari 2024. Mwaka wa pili level 2 waliojiunga na chuo Januari 2023 na ndio wahitimu wetu leo tarehe 29 Novemba 2024. Pamoja na mwaka wa tatu level 3 waliojiunga na chuo Juli 2024. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu hawa ni mchanganyiko wa fani zote zinazotolewa hapa chuoni ambazo ni uhazili, sekretari and computer, ushonaji, designing, sewing and clothing technology, mapishi, food production, umeme wa majumbani, electrical installation, umeme wa magari, auto electrical, ufundi wa magari, motor vehicle mechanics, useremala, carpenter and joiner, ufundi bomba, plumbing and pipe fitting. Teknolojia ya habari na mawasiliano ICT. Pia wahitimu hawa wahitimu wa mafunzo ya muda mfupi katika fani za umeme wa majumbani, useremala, ushonaji, umeme wa magari, udereva, mapishi, computer application, ususi na urembo, uchomeleaji wa vyuma, teknolojia ya habari na mawasiliano. Ndugu mgeni rasmi, chuo kina mitihani ya ndani ya kitaifa yani NEVI na CBA. Wahitimu tayari tumefanya mitihani ya ndani na bado tunajiandaa kufanya mitihani ya taifa NEVI na CBA. CBA kwa mwaka wa pili level 2 na NAVE kwa hatua ya kwanza na ya pili stage 1 and stage 2. Kwa fani mbalimbali zinazotolewa hapa chuoni, mitihani hiyo itaanza tarehe 2 Disemba 2024. Ni matarajio yetu kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa chuo na watumishi wote wa chuo pamoja na wazazi na walezi, kwani kufika kwetu hatua hii mpaka tunahitimu ni jitihada zao ambao kwa hali na mali wamejitoa ili sisi tuweze kupata ujuzi huu ambao utatusaidia kupambana na changamoto mbalimbali katika jamii ikiwemo kupambana na umaskini endelevu. Kipekee tunawashukuru walimu wetu kwa kutulea kimwili, kiroho na kutujenga kiakili, kwani bila jitihada zao tusingefika hapa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanafunzi wenzetu wanaobaki hapa chuoni, kwani tumeshirikiana nao katika safari ya kufikia malengo yetu. Tunawasihi sana, kipendeni chuo chetu, shirikianeni katika masomo na mshirikisheni Mungu katika kila jambo mnalolitenda. Tulitamani sana kuendelea kubaki nanyi, lakini hatuna budi kwenda kuendeleza shughuli za ujenzi wa taifa kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa nchi inayosema kazi iendelee. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka wa masomo 2023 2024 tumefanikiwa kupata mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kufika hatua ya kuhitimu, kwani tulianza wengi na leo tunahitimu wachache. Tumefanikiwa kujifunza vitu vingi Kwa nadharia na vitendo kutoka kwa walimu wetu. Tumefanikiwa kujifunza mafunzo ya ujasiriamali kutoka kwa wataalamu walioletwa na chuo, ambapo tumejifunza kutengeneza sabuni ya kipande, sabuni ya unga, biskuti, mafuta ya nywele, sabuni ya maji, batiki, pipi za maembe na mafuta ya mgando. Tumefanikiwa kupata mafunzo ya kibiashara na ujasiriamali ambayo tunaamini tukichanganya na ufundi tulio nao itatusaidia kuendana na soko la ajira. Tumefanikiwa kupata mafunzo maalum ya uandishi wa barua za kikazi, yaani CV. Tumefanikiwa kufanya ziara za kimichezo vyuo mbalimbali kama vile Idigima Secondary School, VETA Mbeya, Nzovwe FDC, Kyela VTC na kutembelewa na chuo cha ufundi Katumba. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, pia tuna changamoto zifuatazo. Ukosefu wa viwanja vya michezo, ambapo kila tukifanya michezo tunakuwa tukiazima viwanja, hivyo inapelekea kutokuwa huru kimichezo, kwani michezo ni afya. Mazingira duni kwa wanafunzi wenye ulemavu, hivyo inapelekea kukosa baadhi ya vipindi kama vile namna ya kufika ukumbini inakuwa ni changamoto, kwani baadhi yao kushindwa kumaliza masomo. Pamoja na sisi leo kuhitimu, kuna wenzetu wachache ambao wameshindwa kufika hapa kwa sababu ya changamoto mbalimbali kama vile kushindwa kulipa ada ya chuo na kushindwa kuendana na mazingira, hasa kwa wenzetu wenye ulemavu. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza chuo kiongeze vitabu vya fani zote na kuboresha maktaba ya chuo ili kusaidia kuchochea ukuaji wa elimu, kuboresha mazingira kwa wanafunzi wenye ulemavu kama vile namna ya kufika ukumbini. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa chuo kwa kuboresha mambo yafuatayo: kuchimba kisima cha maji, hivyo kukomesha kabisa tatizo la uhaba wa maji chuoni; kufunga mradi wa kuchemsha maji na kupoza maji safi ya kunywa; kufunga huduma ya mtandao bure kwa wanafunzi wote, free wifi; kuanzisha karakana ya ufumaji wa masweta ya shule hapa chuoni; kuboresha vitendea kazi vya karakana kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, ikiwemo kufunga kwa mtambo wa kisasa wa kunyanyua magari; kuongeza vifaa vya michezo kwa wavulana na wasichana; kuongeza kwa karakana ya uchomeleaji; kuongezwa kwa fani ya ususi; kuboresha miundombinu kwa watu wenye ulemavu na kutulea kimwili katika maadili ya kidini. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa umakini wako mkubwa kwa kutusikiliza na kufuatilia risala yetu. Tunakutakia tafakari njema na Mungu akusaidie ili uweze kutusaidia kutatua changamoto zetu. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunawatakia sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya wa 2025. Mungu awabariki nyote, asanteni. Kwa niaba ya wanafunzi wahitimu, risala hii imesomwa kwenu na Henoko Anjawe Mbingi, Rais wa Serikali ya Wanafunzi.
Makofi mengi. Na hivyo ndivyo rais wetu anakabidhi risala kwa mgeni wetu rasmi.